Habari kubwa kwa siku ya leo ni kuona jarida la Afrima kutangaza wasanii ambao watawania tuzo kwa mwaka huu 2021, na wasanii wengi wametajwa, lakini pia tuzo amini vipengele vingi sana vimetajwa, na miongoni mwa wasanii ambao wametajwa kwa upande wa Tanzania ni pamoja na Diamondplatnumz, Alikiba, Nandy, Zuchu, Rayvanny, Rosa Ree, lakini pia kwa upande wa madirector akitajwa director Kenny, lakini pia kwa maproducer akitajwa Kimambo pamoja na S2Kizzy. Kwa upande wa madensa tumemwona Angel Nyigu akiwepo. Lakini katika kipengele ambacho kimezua mjadala mkubwa sana barani Afrika ni kipengele cha msanii bora wa mwaka, ambapo tumemwona Burna Boy yupo kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo, Diamondplatnumz kutoka Tanzania, Wizkid Nigeria, Aya Nakamura kutoka Mali ambayo pia na taifa kutoka Faransa, lakini pia El Grande Toto kutoka Morocco. Yupo pia Tayasi kutoka Kameruni na Dadju kutoka nchini Congo. Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kukosekana kwa star kutoka Nigeria, Obio Davido, katika vipengele vyote vya tuzo hizi za Afrima. Davido tunajua ametoka kutoa albamu yake juzi tu hapa, lakini katika majina ya wasanii ambao wametajwa kwa mwaka 2021 Davido hajaonekana. Huo ni kwa upande wa Afrika kwa jumla, lakini kwa Tanzania msanii ambaye amezua gumzo sana ni Harmonize kukosekana kwenye tuzo za Afrima. Tumeona katika wasanii ambao wanawania tuzo bora ya msanii bora wa Afrika Mashariki ni Diamondplatnumz, Alikiba, Otile Brown, Eddy Kenzo, mwingine ni The Ben kutoka Rwanda, Khaligraph Jones kutoka Kenya, Gildo Kassa kutoka Ethiopia na Meddy kutoka nchini Rwanda. Hao ni wasanii ambao wanawania kipengele cha msanii bora kutoka Afrika Mashariki. Diamond ameonekana kwenye vipengele vingi kidogo, iko cha kwanza, lakini cha pili Diamond ameonekana kwenye kipengele ambacho kipengele cha Africa, I mean Artist of the Year, ambayo yuko yeye, Burna Boy, Fally Ipupa, Wizkid, Aya Nakamura, El Grande Toto pamoja na Amini Tayasi pamoja na Dadju. Lakini pia Diamond yupo kwenye kipengele cha best live act. Yes, yupo kwenye kipengele hicho. Kitu ambacho kimewavutia wengi au kimewashangaza wengi ni msanii Harmonize kukosekana, na tunajua Harmonize ametoka kutoa albamu yake juzi tu ya Afro East ambayo imefanya vizuri sana. Ukitaja ngoma kama Bedroom imefanya vizuri sana, Uno imefanya vizuri sana, lakini juzi kati ametoa ngoma ya Attitude akimshirikisha mkongwe kutoka nchini Kongo ambaye ni Awilo Longomba, lakini pia akiwepo H Baba. Sasa ni ngoma ambazo zimekuwa hit sana katika bara la Afrika, lakini katika tuzo za Afrima za mwaka huu 2021 Harmonize kakosekana, na mashabiki wengi walitarajia kumuona labda Harmonize. Kwa tunavyofahamu Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanakuwa sana kwa Afrika na Afrika I mean Tanzania pamoja na East Africa au Afrika Mashariki, lakini kukosekana kwenye tuzo hizi it means kwamba kuna ukakasi fulani, na nahisi mashabiki wa Harmonize wameanza kucrash kuhusiana na majina ya wasanii ambao wametajwa kwenye tuzo hizi. Nimalizie na kitu kimoja pia, Director Kenny amewakilisha Tanzania kwa madirector wazuri ambao wanafanya vizuri kwa mwaka. Kwa rapper tuna Rosa Ree ambaye anayewakilisha Tanzania. Na Rosa Ree ametajwa kama rapper bora, sio wa kike tu, Afrika ndo rapper, I mean Tanzania ndo msanii pekee rapper ambaye ametajwa kwenye tuzo za Afrima. Producer kama nilivyokuambia ni S2Kizzy pamoja na Kimambo, lakini pia kwa dancer tunaye Angel Nyigu kutoka WCB ambaye ametajwa kwenye tuzo hizi za Afrima. Kipengele ambacho pia kinaleta maneno mengi ni hiki hapa ambacho yuko Diamond, yuko Zuchu, yuko Rayvanny. Hiki ni kipengele cha Afrima Video of the Year. Diamond yupo kwenye ngoma ya Bena ambayo ni ya Mr Flavour kutoka Nigeria, amemshirikisha Diamond pamoja na Fally Ipupa. Lakini pia kwenye kipengele hiki yupo Tayasi na ngoma yake ya Litempe. Lakini pia yuko Tem Amina Teni kutoka Nigeria, Haso yuko MZV, Bares Boss, alafu yuko Zuchu na Sukari, Rayvanny yuko na Innoss'B na Kelebe, lakini pia yuko Rema na Bounce. Wizkid na Tems ni Essential. Essential tunajua imefanya vitu vingi sana duniani, imechukua Tuzo nyingi imechukua, pia imeingia kwenye Billboard Top 10 za Top 100 za Marekani ambayo imefika mpaka nafasi ya 15 na inazidi kuchukua tuzo, lakini pia imechukua gold. Ikichukua gold ina maana ngoma ambazo zinasikilizwa sana. Lakini pia Spotify walitoa data, Spotify walitaja ngoma imeongoza, ndo msanii wa kwanza kutoka Afrika ambapo ngoma yake imeongoza kwa kutazamwa Marekani. Haijawahi kutokea msanii kutoka Afrika ngoma yake kuwa namba 1 nchini Marekani. Wizkid amefanya hivyo na ngoma yake ya Essential ambayo yupo na mwanadada Tems. Na tumeona kwenye tour zake za Marekani, Made from Lagos albamu yake anaifanyia Marekani, ambapo wasanii wengi wakubwa kina Rihanna, Diddy, wasanii kibao kutoka Marekani wanahudhuria kwenye tamasha lake. So ni baadhi tu nimekupa tips za baadhi ya wasanii na vipengele ambavyo vimetajwa kwenye tuzo za Afrima, lakini habari kubwa imekuwa ni Davido pamoja na Harmonize. Wewe unaonaje? Davido anastahili au alistahili kutajwa kwenye Afrima? Je, Harmonize kwa Tanzania alistahili kutajwa? Kwa sababu ukiangalia katika orodha ya wasanii bora Afrika Mashariki yupo Otile, yupo Meddy, yupo na Eddy Kenzo, ingawa yupo Diamond pamoja na Alikiba. Je, katika hao wasanii labda tumchukulie kama Meddy. Meddy ni mzuri kuliko Harmonize? Je, Otile na Harmonize unaonaje? Eddy Kenzo na Harmonize unaonaje? Alikiba na Diamond, mchuano ni mkubwa sana tunajua kwa Tanzania, lakini nimetaja wasanii watatu ambao mmoja anatoka Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Unaweza ukatia komenti yako chini kupitia akaunti yetu ya Bongo5 kwa kutoa maoni yake na kueleza wewe unaonaje tuzo hizi na Davido pamoja na Harmonize kukosekana. What's your comments? Ni Telmando kutoka hapo Bongo5, asante.